Jambo usiloweza, hilo najua, hilo najua,
Kwenye ndoa ile, kwenye kazi ya yule mama
tena nimeona
ya
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
hilo najua.
Hilo najua, tena nimeona hakuna jambo usiloweza, hilo najua.
Ya kwamba Yesu makofi kama unampenda.
Hallelujah.
Usimame chini kwa miguu yako.
Hallelujah.
Watu sana niongezee mic yangu kidogo. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna muda mrefu hatujaonana mimi na ninyi. Tunamwomba Dazena ashike mic kule na yeye kama anaweza. Akashike mic kule, maana wewe ni msaidizi wetu wakati mwingine.
Hallelujah.
Hakuna ambaye anatushinda kufanya. Hilo najua, tena nimeona, hakuna jambo usiloweza.
Hilo
Hilo najua, hilo najua,
Hilo najua,
tena nimeona tena kwa jina la Yesu,
tena nimeona hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
ya kwamba tena usilo kwa watoto,
hilo najua, tena nimeona
tena nimeona tena, tamani ulinge
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
hilo najua,
hilo najua,
tena nimeona
tena nimeona hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
hilo najua sana,
hilo najua,
tena nimeona
tena nimeona
ya kwamba pesa zitakuja,
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
je, tutapata salama? Sema tena,
hilo najua, tena nimeona
tena nimeona Baba, wakati napita magumu tena,
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
hilo najua,
hilo najua, tena nimeona
tena nimeona mimi ya kwamba tena Baba yangu
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
hilo najua,
hilo najua, tena nimeona
ya kwamba Baba yangu
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
wenye masomo
hilo najua, tena nimeona hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
ya kwamba hilo najua sana,
hilo najua, tena nimeona
hey, ya kwamba Baba yangu wanaweza wanikataa
hakuna jambo usiloweza, hilo najua,
kwenye vita vya vile,
hilo najua,
wanitukana,
tena nimeona
ya kwamba Baba yangu
hakuna jambo usiloweza, hilo najua.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie Bwana akusimamie. Mshike tu, mwambie Bwana akushike, akubebe na akuinue daima. Mwambie kama kuna wakati mwingine unachoka huwezi kwenda, asimame Mungu awe rafiki yako. Haleluya. Haleluya.
Afu mwambie cha kutumaini mimi ninacho, damu yake Yesu inatosha sana kusafiri na mimi. Cha kutumaini ninacho, hakijaisha kwenye maisha yangu, bado ninacho. Kuna time nyingine watu wanaimba cha kutumaini sina, mimi ninacho. Ndio ile damu ya nani rafiki? Damu ya Yesu. Natamani watu wote mnaoimba imba kama vile mnaamini mnampenda Yesu sana. Haleluya. Natamani msogee kule katikati kama mnaweza. Jesus. Haleluya. Cha kutumaini nacho ndio damu yake Yesu. Alafu mshike jirani yako mkono, mwambie I love you. Mshike tu mwambie I love you. I love you dear. I love you daughter. I love you mommy. I love you. Mshike tu mkono mwambie I love you mama. Mshike tu mkono mwambie I love you dear. Cha kutumaini nacho ndiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, damu zangu kuziosha,
Cha kutumaini nacho ndiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini nacho Ndiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Ongeza sauti.
Cha kutumaini nacho ndiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini nacho ndiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini nacho ndiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini nacho hiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Watu wengi walikataa, maneno yao yanisumbua, cha kutumaini nacho ndiyo damu yake
Cha kutumaini nacho hiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini nacho hiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Twende namna hii. Sijaona. Twende. Wow. Sijaona. Inama kidogo. Inama. Inama. Twende. Twende.
Cha kutumaini nacho hiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini nacho hiyo damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wangu walikataa,
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ehe. Iye.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ehe. Iye. Iye. Yesu makofi kama unampenda. Pigie tena makofi, mwambie tukana usitukane.
Hallelujah.
Najua nachokitumainia kipo.
Hallelujah.
Yawezekana watu wanakuona kwamba una kitu kinachoweza kukusaidia, lakini kuna time nyingine simama uelewe, iko damu ya Yesu inaweza ikaondoa kile unachokiona ni kigumu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mshike mkono jirani yako, mwambie safari ni salama, utashinda, hutoshindwa.
Hallelujah.
Mwambie tu utashinda, hutoshindwa. Mwambie hata kama vita ni kali kiwango gani, utashinda. Na kuna time utashinda sana. Kuna wakati mwingine vitu vingine unaweza ukafikiria havitaisha, vitaisha. Alafu mwambie penda sana ulicho nacho, fanya kwa sababu ni vya kwako. Upendo, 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 upendo.
Upendo, upendo,
Upendo wa Yesu watuweka pamoja.
upendo,
Ule upendo wa Baba, amani ya Yesu.
upendo, upendo,
Upendo wa Baba, upendo wa Yesu watuweka pamoja.
upendo, upendo, upendo.
Twende. Aha. Sijaona. Ehe. Twende, twende. Twende. Sijaona watu wafanye. Twende naye. Waambie wachawi na wasiotupenda kwamba tunaweza. Yeah. Upendo, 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 upendo.
Upendo,
Upendo wa Yesu, upendo wa Baba, upendo wa mbinguni, upendo wa Baba, upendo wa Yesu, watuweka pamoja, upendo wa mbinguni, upendo wa Baba, upendo wa Baba, upendo wa mbinguni, upendo wa Yesu, watuweka pamoja, upendo wa Baba, upendo wa Yesu, ile amani ya Baba, ile amani ya Baba, ile amani ya mbinguni, ile amani ya Yesu, ile amani ya Baba, ile amani ya Yesu, yatuweka pamoja, ile amani ya Baba, amani ya Baba kwenye kanisa letu, ule umoja wa Baba, ile amani ya Baba, ile amani ya Yesu, ule uweza wa Baba, ile amani ya Baba yatuweka pamoja.
upendo, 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 amani, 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 amani.
Twende. Twende jamani, twende. Amani hii. Yesu wewe. Twende naye, twende.
Kuja. Mwambie tu hivyo, mwambie dakika chache tutakwenda kuomba. Na mwambie tu barikiwe kwa kuja, mwambie tu barikiwe kwa kuja. Haleluya. Wakati ule tunaoga tuko tunaimba zile nyimbo za asante Yesu. Praise, mnaweza mketi hapo, tunaomba madhabahu ikae hapo, tufanye vitu vingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Nawapenda sana sana, sio kidogo, napenda kweli, napenda sana sana, napenda sana sana. Ila Mungu atusaidie ili joto la Dar es Salaam, Mungu atusaidie tutoke hapo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Msaidie waliotoka Arusha kwa sababu inawezekana akashindwa. Tunaomba watu wakae na maiki zao. Tutafanya vitu vingine baadaye kidogo. Haleluya. Napenda, mmeshindaje? Mnaendeleaje? Mko salama? Hamjakufa? Mko hai? Amen. Wakati fulani nikiwa mdogo nilikuwa najiuliza maswali kwamba ni nani anaweza kukaa karibu na mimi milele zote. Alafu wakati nilivyoanza kuwa mkubwa mkubwa nikagundua rafiki namba moja ni Yesu, na ndo rafiki yako peke yake ambaye hawezi kukuchoka, hawezi kukuacha, hata kuchukia, hata ona shida na wewe, uovu wako, tabu zako, anaweza kwenda na wewe. Na ndio maana ukiwa na marafiki wanaokuambia we love you, don't respect them much and don't expect them. Usiwaamini sana. Hawa jamaa wanageukaga sana sana tu, wanageuka sana. Nimekuwa na ninyi mchana, lakini pia nikamwambia tutakutana usiku, kwa sababu naona muda huu ni saa 5, inanilazimu nizungumze kwanza, alafu tuende kwenye prayer. Nina vitu fulani vya kusema na ninyi kwanza leo kabla sijasema chochote. Kati ya vitu ambavyo natamani kuvisema na ninyi ni viwili kwanza. Cha kwanza ni namna wewe unavyotakiwa kuwa kwenye life. Chagua lifestyle unayoitaka wewe. Asikuchagulie mtu unavyotakiwa kuwa. Akikuchagulia atakuumiza. Chagua unataka kuwa nani. Usikubali kusema fulani alisema nitakuwa hivi. Not be you. Kuwa wewe. Na sometimes unapokuwa unachagua namna ya kuwa, usiangalie watu wanasema nini. Wakati mwingine wanadamu ndo wanakuwa vichaka. Hakuna kichaka ngumu kukipitisha, kukikatiza kama cha wanadamu. Unaweza ukutane na msitu ambao kuuvuka ni shida, unaitwa binadamu. Msitu wa binadamu ni mgumu kuliko msitu wa poli. Kukatiza katikati ya wanadamu wenye chuki na husuda ni mtihani sana. Huyu mtu wa mic yangu ameibana, mbona sijisikii? Alafu ipunguzie roho. Unaibana kwani ya kwako wewe? So katika misitu migumu ambayo ukitaka uikatize ikushinde katika maisha ni msitu unaitwa binadamu. Nilipokuwa ninafikiria jinsi ya kuambia cha kufanya kwenye maisha ni hiki. Ni heri ukatize msitu ambao una miombo, una miiba, una mikakasi, kuliko ukatiza msitu wa binadamu ambao mioyoni mwao wamezika ubaya na uovu ndani yao. Ni kazi ngumu kukatiza pale. Unaweza ukatize misitu mingine yote na usione tatizo wakati unakatiza. Lakini inapofika kukatiza msitu wa binadamu ambao mbele zao wanacheka, mioyoni mwao wanakosaga, ni msitu mgumu sana. Kwenye misitu ambayo nimekutana nayo migumu ni hiyo. 90% ya walioferi maisha walishindwa kukatiza katika msitu huo. Kwa ili uweze kukatiza unahitaji energy ya kutosha. Unahitaji utulivu sana kujua nakatiza katikati ya msitu ambao makusudi yao nisifike pale. Hakuna shetani asiyetaka uvuke. Hakuna shetani anayejenga nyumba. Hakuna shetani anayeolewa. Hakuna shetani anayeoa. Hayupo. Sasa misitu ambayo mnaipita inaniumiza sana wakati mwingine, kwa sababu natazama anayezuia usipite shangazi yako, anayezuia usipite mchungaji mwenzako ambaye amevaa kola kama ya kwako, ndo anazuia usipite pale.
Ni mchungaji na akisimama anakuambia mwame pastor, na mwingine ni mfanyakazi mwenzako, mnasota wote, anajua mapito ya kazi, alafu anazuia usipite. Misitu ya binadamu ni mibaya kuliko misitu ya mapoli. Wakati naulizwa na Gabriela ananiambia unatazama huo msitu waweza katiza pale, nikamwambia hapo napita mimi. Ananiambia utapita, nikamwambia hapa napita na sitaogopa, napita hapo hapo katikati yao. Kadri unavyojaribu kupita ndo wanarusha mawe. Utarushiwa jiwe mwizi, utarushiwa jiwe mchawi, utarushiwa jiwe unafanya kazi vibaya, wakati wewe ndo unawahurumia watu wale. Yaani wale wale unaowahurumia ndo wanasema ufanyi vizuri. Wale wale. Sio wageni, wale wale unaowasaidia wainuke ndo msitu ulioko mbele yako. Na ndio maana wakati mwingine misitu hii ukikutana nayo unahitaji uwe na panga lenye makali kuwili, ukikata huku kate na huku, usiwaache kabisa. Siku moja nilikuwa ninasafiri, nimefika sehemu nikakutana na mtu ambaye ananifahamu fika, Mungu amemjalia amepata cheo. Nakwambia kugonga pasipoti yangu ilikuwa mtihani. Halafu anatoka anasema, John tunafahamiana bwana, wewe siku hizi unazo bwana, niachie kidogo bwana. Hagongi mpaka umwachie. Ndio msitu unakuzuia. Ni heri ukatize msitu wenye simba kuliko binadamu. Misitu ya kibinadamu ni ngumu sana, ni ngumu kuliko chochote mnachokiona watumishi wa Mungu. Na watu wengine wanawaambia, mnaweza mkaona kana kwamba binadamu ni wazuri. Sio wazuri hawa. Yaani kama kuna jopo gumu ni jopo linaitwa wachungaji, mitume na manabii. Ni hatari sana. Wewe usione wamevaa misalaba mirefu na makola kwenye mashingo yao. Ni mashimo yanayoua watu. Yesu aliwahi sema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema ole wenu Mafarisayo na waandishi wa Torati, hata waliokuwa wanaingia kwenye ufalme mmewazuia kuingia. Kuna watu tumewalea, tumekaa nao tukiamini watakuwa msaada, at the end ndo wamekuwa. Unabisha nini? Waliomuua Yesu na aliokuja kuwafia. Waliomuua ndo wale aliotoka mbinguni akaacha enzi, akaacha kila kitu, akaacha mbingu, akaacha malaika, akaacha kiti chake, aje tu awafie. Wale wale wakamning'iniza. Kana wanakuelewa? Hawakuelewi. Ndio maana mnapokuwa mnaishi huko duniani mnahitaji kuwajua sana wanadamu kuliko mnavyofikiri. Kuliko mnavyofikiri. Wakati nawaza kuwaeleza misitu hii nilikuwa naogopa. Hivyo najua niliwahi kukutana na mama mkwe kabisa, anamwambia mwanae huyo mwanaume, mama mkwe mmoja anamwambia mwanae wa kike, anamwambia huyo mume wako hakupendi wewe, anatumia nyota yako ili atajirike, mwache. Yani mama mkwe uliyempa mahali akaila, ndo anamuita binti yake anakuambia toka hapo. Ni kamsitu kako mbele yako nakatizama. Na wewe unaweza ukaluka luka unasema ninaye rafiki, sio rafiki huyo. Ule ni msitu huko mbele, kuukatiza ni mtihani. Na misitu mingine tunayo kwenye familia. Msitu mwingine anaweza kawa mmeo. Kila unapoinuka kuomba anakatiza. Kila unapoinuka kufanya vitu anakuambia acha, ni msitu hautaki upite kwenye viwango vikubwa ili kusudi usaidie jamii ya wanadamu. Mimi nimeona mchungaji kabisa anazuia kijana wake asiwe mkuu katika huduma. Yaani ampangi vipindi, amkaribishi madhabahuni, ampi kipindi hata siku. Kwa sababu amejua na kipawa na karama katika maisha yake, anachokifanya anamzuia, ukatizi hapo. Bora ukutane na miiba. Juzi nilikuwa nasimuliwa na rafiki yangu, ananiambia yani hawa tulikuwa tunaongea tu hapo leo, tunaongea. Ananiambia yani hawa wanawatesekea. Baba, ule ni msitu. Usione hii miti inatembea barabarani. Hii miti inatembea barabarani na yonga yonga, mingine mirefu, mingine mifupi, mingine mieupe, mingine mieusi. Hii ni miti migumu sana, usicheze nayo. Usiamini hii miti, usiamini hata. Usiamini. Na usiwaamini wanapokuja kwako wanalia, tusaidie, tunataka tuvuke. Wasaidie waende zao.
Tafuta mbinu ya kuwakwepa, la sivyo hautatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa napozungumza, sijajua. Na watu wengine ukiongea waelewi unachokisema. Hii ni kwa sababu wakati mwingine nguvu za giza zikitaka kutawala watu haziwatawali kwa sababu zinataka kutawala, ni kwa sababu watu wenyewe wako tayari kutawaliwa. Hao tayari kutawala. Na kuna watu wengine huko duniani huku, kazi yao ni kuzuia ambacho mngekipata. Ndio kazi yao. Hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo. Kama unaishi nao ujue kama unaishi na watu ambao ni zaidi ya sijui nikwambieje, ya mikuyu. Likuyu si likubwa hivi, unaweza ukaleta shuka ukakata. Hawa binadamu ndani ya mioyo yao huwezi jua kilichoko ndani, na wala usiwaweke mbele ukadhani watakusupport. Usiwaamini sana. Ni heri ukatize msitu ambao hakuna hata ndege. Unatembea unasikia msitu unafanya chichi chichi chichi, unakutana na manyoka unaweza ukayapita, kuliko ukatiza msitu unaitwa binadamu. Ni mgumu, ni mgumu sana. Kaka yangu mmoja aliniambia, hawa watu nimewasaidia sana kuliko chochote, lakini nilikofika nimechoka, siwahitaji tena. Na sio yeye, mioyo ya watu naona wamesimama wamekaa hapa, imewekewa madoa na wanadamu ambao walikuwa wanatakiwa kuwabembeleza usiku na mchana. Mimi nakumbuka ilikuwa ni kazi ngumu Yusufu kukatiza kwenda hapo juu. Kwenda hapo juu kukatiza tu. Yaani mtu ambaye umemtafsiria ndoto ukamwambia nenda kanitaje kwa fulani, haoni shida kukutaja, anaona kama anafaidika yani. Unanibania maiki. Yaani mtu ambaye uliwahi ona mtu anakunyima chakula wakati sio chake. Chakula kimetolewa na ni kama wafanyakazi wa serikali hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hawa nao ni wachawi fulani wapo hapo duniani huku. Serikali inaweza ikatoa kitu bure kwenu, wao wakavimute mfe vibaya. Kwani hamjaiona maafa yanatokea, halafu wanaoshughulikia maafa baadaye vile vitu wape watu wa maafa wanakula wao? Hamjaiona? Ni misitu iko hapo inawabana, msipite. Nime experience vitu vigumu sana mbele za wanadamu, ambapo nimejifunza vitu ambavyo nimekuja kugundua kwamba kumbe hawa binadamu hawa sio watu, ni miti tu imekaa mbele, imetengeneza uzio usipite. Na sometimes unaweza ukamuuliza mtu kwa nini wanafanya hivi, hata wao hawajui. Maroho yaliyokaa ndani yao ndo wamefanya wawe na giza. Kuna watu wanagiza, mwanangu Johnson, ukijiuliza kwa nini huyu ananisema vibaya, ananisingizia, sijawahi kumnyima chochote. Sio yeye, ni msitu, hautaki ukatizo uvuke uende pale. Hautaki ukatizo. Hautaki na ukatizi. Ukienda vibaya unaweza ukafa kabla yake. Nimeshuhudia watu wengine, wachungaji waliokuwa wanaamini maaskofu wao watawasaidia. Yaani anakuhamisha Dar es Salaam, anakupeleka Ngaru Nyangu. Kwani adhabu za watumishi wa serikali wanikoje? Yaani adhabu yako upewi kitu, unapelekwa kijijini ambako hata kupata baiskeli ya kukuleta mjini mpaka uombe po. Ndio maana katika misitu migumu huko duniani ambayo ni migumu kuikatiza ni msitu unaitwa binadamu. Msitu mgumu sana huo. Niliwahi shuhudia dada mmoja ambaye alizaliwa kwenye familia tajiri. Baba yake akafariki akaacha mali nyingi sana. Halafu shangazi zake wakainuka. Karo hawajamlipia, kila kitu hawajasaidia. Dada amesota mpaka amechoka, amekwisha. Akaja kusaidiwa na UNICEF.
Imagine, kuna misitu tunakutana nayo huko duniani ambayo wanadamu ukitafakari kwamba hivi hawa wanayoyafanya haya, kosa langu kwao ni nini? Halipo. Kwani hujaona unapeleka barua kwa bosi, kwa bosi wako wa kazi, yaani kazi sio yake, ofisi sio ya baba yake, cheo sio chake, uwezo wa kukipata hana, ila akusainii, hasaini hiyo barua. Unazunguka kila mwaka, kila mwaka utazunguka. Nilikuwa naongea na binti yangu, ananiambia mkataba hawajanipa. Anakwambia mkataba mwaka umeisha. Ukimwambia nataka mkataba, kama uko mezani, nipe, akupi. Na akishagundua hajakupa, anakutafutia kosa dogo, na kwa sababu mkataba huna, una pa kuanzia. Ndo mwisho wa maisha yako, ndo mwisho wa kazi yako. Ndivyo watu wengi wameharibikiwa. Ndio maana niwaambiaga kila siku, katika misitu ambayo ni migumu kukatisa ni misitu inaitwa binadamu. Waepuke hao watu, usione umekaa nao hapo, ni giza nene. Na ndio maana huko Afrika sio weupe, ni weusi. Yaani ukiona umekaa karibu na weusi, yaani elewa umekaa karibu na msitu. Huu ni msitu, ni weusi mpaka moyoni. Hawezi kuwa weupe. Ndio maana ukiona unataka kuoa, oa mwanamke mweupe. Ukiwa mweusi alafu nawe mweusi, hiyo nyumba hiyo. Siku nyingine mbona mnacheka? Asijasema wewe. Wengine sio weusi, wengine ni maji ya kunde. Unajua weusi una aina nyingi. Kuna weusi, kuna maji ya kunde. Olewa na mtu anaitwa Mozi. Olewa na katibu. Amina. Alafu hawajanyoa ndevu. Yaani ni msitu na matawi. Matawi yake. Yaani unajua hivi vitu hivi. Unajua ninyi watakatifu, ngoja niwaambie, mnafikiri kwamba mko salama. Na ndio maana mkienda kanisani mnajua mnaosali nao ni watu. Unaweza ukajimwaga, dada, unajua dada, mimi nyumbani dada. Unajua, usikaribishe huu msitu uliokutana nao kanisani. Ni kujambazi, ni kupepo, yani kutakuua mama. Nilishawaambia msikaribishe wachungaji nyumbani kwenu. Niliwaambiaga, amkunielewa. Msikaribishe wachungaji kwenye nyumba zenu. Kama ana shida na wewe, mkutane wapi? Kanisani. Yalitokea binti na mume wake wanafanya kazi nzuri sana, wanalipwa vizuri, wanalipwa, wanafanya biashara madini. Wakapata jiwe wakaenda kuuza. Walipofika wakakuta pesa hazipo, wakamfuata mchungaji akamwambia, tuombee, kesho tunalipwa, kesho tunalipwa, na tukilipwa tunaleta fungu la ngapi? La 10. Mchungaji akasema rekasapaparaha rekataparaya kaja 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 kakochokochoro, akamaliza. Wao wakaondoka moyo mwemwele. Mchungaji kafanyaje? Katuombea. Kumbe mchungaji ni jambazi, ana marafiki zake majizi, majizi ana na bunduki. Walipotoka akanyanyua simu akawapigia majambazi, akaambia oya, kesho kuna dili, watu wanalipwa kesho, na kwa sababu biashara wanayofanya hawajauza dhahabu yao kupitia soko la serikali, hela watapewa keshi, wataenda nazo nyumbani. Kweli kweli, na mimi nitakachofanya nitaambia wazilete kanisani ni wabariki, halafu warudi wapi? Na kwa sababu warokole nyote akili zenu ni za nyoka, sijui mlilogwa na shetani gani, wakamwelewa mchungaji. Unajua kilichotokea? Wakarudi saa 10 kesho yake, hawa hapa wakalipwa saa 10. Walikuwa wanasafiri kutoka nako kwenda mpaka kwa mchungaji, ikafika mpaka saa 3, saa 4 ya usiku. Akawaambia, kawapeleka madhabahuni, wakatoa zaka milioni 40, wamelipwa milioni 400, wakatoa zaka milioni. Mguse jirani yako mwambie uliwahi kutoa hizo wewe?
Milioni 400, wakatoa milioni 40 wakaweka zaka, wakampa mchungaji. Yaani mchungaji amechukua milioni 40 akaweka na mkono juu ya zile milioni 40. Rihepe pa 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 pa. Yani ndio maana mimi mchungaji akinenaga kwa lugha simuelewagi. Yaani mchungaji yote akianza kunena kwa lugha ibadani, nimesali mara ya kwanza nikasikia shokoroboka shongoro shongoro, yaani nakwambia hivi siendelei kusali, naondoka. Rikandara basa mkandara wa suruali. Yaani unajua mchungaji anaweza kumwambia mkandara, alafu ukaamini amenena kwa nini? Hajanena, kataja mkanda wa nini? Hawa sio watu. Ndio maana mimi nawaambia hii dunia hii imesha kuchukua miguu iko juu, kichwa kiko, yani hii dunia hii Biblia inasema inawayawaya, inalewalewa, ni kama mlevi, na mzigo wake unailemea, na imesababishwa na wanadamu wanaokaa ndani yake. Sijasema mimi, nimesema Biblia yenu. Kasome Isaya muone. Hii dunia ukikutana mchungaji mkweli, mpe kila ulicho. We he, akanena kwa lugha rikorobororo ringararabayara dororare kataja ras domisotofasabatuto. Sasa kwa sababu dada wangu hawa ndugu zangu hawajawahi kusoma noteni za uimbaji, akaanza do re mi so fa do do re mi. Wao wanajua jamaa ananena kwa nini. Aha, aha. Wakaondoka na hela zao. Walipoondoka na hizo hela, akanyanyua simu, ambia wameshaondoka, wameenda. Wale majambazi wakakoki vyuma vyao, wakawafuata, wakawateka, wakawanyang'anya kila mwanaume, wakamkata panga, mwanamke wakamzaba vibao. Mwisho wa muda nikwambie, wakaenda polisi kushtaki, wakashtaki, wakalalamika, tumevamiwa na majambazi. Sasa wapelelezi hawa maaskari wapelelezi, Mungu amewapa neema, wao wanahoji sana, ni nani mnayemuhisi? Hayupo. Hawamuhisi mchungaji. Sasa si mchungaji, hawawezi kumuhisi, hawamuhisi mchungaji, kwani wanamuhisi nani? Mnayefikiri anaweza kaa alisema, asema hayupo, sisi hatuna mtu tunamuhisi, wale ni majambazi tu. Sasa dada mmoja mpeleleza akauliza, kwani mlipomaliza kutoka kwenye kuuza dhahabu yenu na pesa yenu mmepata, hamkuongea na mtu yeyote wala mkutano yeyote? Wakasema mwanamke akawahi kuropoka, sema tulitoka kwenye kuuza tukaenda mpaka kwa baba. Ehe. Ehe. Askari akasema kwa baba? Baba ndo nani? Baba ndo nani? Ni Raila Odinga? Hapana. Baba ni nani? Akasema mchungaji wetu, baba yetu wa kiroho. Ndo mlikwenda kwake. Haina shida. Wakawaacha wakaenda. Askari wakachukua gari wakaondoka, wakaenda kwa baba siku ya tatu. Sasa baba kasha kutana na wenzake, kashapewa mtonyo wa kwake milioni 50, milioni 60, katoka nazo. Cha kwanza kaenda kanunua gari jipya pu, kaja nalo. Wale maaskari wanafika, wakapiga sachi nyumba nzima, wakakuta kadi ya gari mpya, wakakuta zile milioni 40 za zaka zipo. Mchungaji wakampeleka polisi, kwanza wakumsemesha, hata kumwambia pasta hapana, wakampeleka kwenye chumba cha spana, wakamning'iniza, wakafunga kongorodororo kwa kamba, wakavuta, alafu wakamwekea chupa ya pilipili, sema uliokutana nao jana, pesa zao ziko wapi? Mchungaji akasema msiniue na hili jambo lisijulikane. Kweli mimi niliwapigia watu na hela bado hazijaisha, wanazo, twende. Mchungaji akawa msaada, wakapelekwa kwa majambazi wenzake, wakakamatwa na hela zikakamatwa baadhi, wakaletwa kituoni. Wanawapigia kwa baba sasa, washirika, njoo.
Majambazi wamekamatwa, wamewafunga vitambaa majambazi, na mchungaji amemvalisha kidude kikubwa. Akamwambia tunataka hawa hapa mnaowaona tumevika vikofia, utakuwa na mvua mmoja mmoja na tuambie unayemfahamu. Kati hawa ndo waliowaibia. Wakavua jambazi, waliwaanzishia upande wa huko kuvua jambazi, huyu hatujawahi kumuona. Mchungaji mwingine wa kanisa lingine, mkoa mwingine. Ndio maana wachungaji wakikwambia tuna umoja wetu, usiuamini umoja. Churui, mzee wa kanisa lingine Moshi, jambazi. Mnaona anasukuma lenji tu mzee wa kanisa, kumbe hiyo renji baba, kuna mshirika kapigwa bwana ye. Mwisho wakamfunua nani? Baba. He? Uso kwa uso na nani? Na wewe dada, mkojo ulitaka kumtoka. Kumbuka dada ndiye aliwahi kuokoka. Na maana wanawake ninyi mnatuleteaga shida. Mnaokokaga kwanza, na wakishakuja kanisani wanawake wakamwelewa mchungaji. Usiposali kwa huyo mchungaji wewe ndo una pepo. Hata ukichunguzwa kwa kuna mchungaji sio, hawakuelewi wakina mama, wameshapenda. Unawaambiaje? Tena kama alishamwombea Mungu akafanya muujiza ukaacha kelele, utaenda na sadaka utatoa. Wanakuja wakaanza kulia, mwanaume anashangaa, mwanamke anashangaa. Wakarudishiwa kihela kidogo kilichobaki, maisha yakae. Nataka niwaambie nini? Namaanisha hivi, hata mimi niliyekaa hapa, mimi sio Mungu. Msiniamini kupitiliza, niamini halafu acheni ubinadamu wangu. Amina. Najua ninyi mnadhani mimi sio binadamu. Mimi ni binadamu, naitwa Kakiziba John Fat. Nimemaliza kukunguta ugali hapo na kuna mke namkumbatia yule pale. Kweli yani mimi ni binadamu. Mimi sio Mungu. Nimemzaa Elia na Peli na huyo kichwa maji yule Kakiziba. Kabisa. Hawa nimewazaa mimi. Mimi binadamu kweli yani. Shai kuambia wewe ni wanawake. Ninyi wakina mama semeni amen. Acheni kuwa na trust iliyopitiliza. Utakuja kulia. Yaani hawa binadamu sio watu, ni msitu. Kukatiza kwenye msitu unaoitwa binadamu. Ukafika ukamilika kanisa kama haka, kakawa na viti, ukawa na washirika kama hawa 20 30 mliokuja kwenye mkesha. Yaani hiyo yenyewe unatakiwa utoe na sadaka ya shukrani. Ndio maana mimi nilisemaga kila mkija kanisani hapa na msosi, kwa sababu kwanza kukatizwa ukafika nilikofika. Yaani kufika hapo unahubiri makamera na kumulika, unahubiri watu wanakusikiliza. Sio kitu ndogo. Mama, ukiona wachungaji hawawezi kuwa wachungaji, kumiliki watu na kutawala sio kazi, kukatiza binadamu mtihani. Maelezo ni magumu sana. Biblia yaliandikwa hapa. Adui wa Daudi ni Sauli. Haya yote anamuinda asitawale. Yaani Sauli ubaya wote aliobeba ni Daudi asiwe nani? Sasa watu wenyewe wanaotakiwa kuwatawala sio wa kwake Sauli, ni wa nani? Ni wa Mungu. Lakini kiroho mbaya, kikurukuru ndani ya moyo wa mtu, yaani kinamuuma mpaka anafika sema anataka ufie mbali, usimiliki wewe. Yaani maisha nimeyaona huko duniani. Yaani wako tayari ufe. Shangazi kabisa, shangazi kabisa ambaye, yani ambaye alitakiwa kusapoti uinuliwe, ndanaloga ufe. Mama mdogo. Kwani mmesahau yule binti alikuja kusali hapa amebakwa na mjomba wake? Ukatizi. Baba mzazi akakubaka kabisa mpa. Akamwambia ukisema na kulaani na kupa razi. Sasa kwa sababu ninyi mnaamini razi ni ngumu, ni kubwa kuliko kusema, unajivinyika mu. Hamna. Hey, nibake mimi uone. Aligandisha giri, natangaza asubuhi. Na kanisa kwa sasa hivi liambiwe ukweli, ili kanisa haliko sawa. Yaani watu hawako sawa. Mnaona watu mliokaa nao hapa sasa hivi.
Kitoa maiki hii kila mtu aeleze aliyopitia kwa watu ambao kwanza tu ni ndugu, ni ndugu, yani ni ndugu zake aliyopitia wale ndugu. Unaongea nini? Muulize huyu dada mweupe. Mama mkwe alimpa kitenge, kamfungia hapa, kila wakati ananenguka tu. Yaani ukilala ukichumbiwa na mwanaume anaota unanenguka kunchu kunchu, anaona mchawi. Sio mchawi, umefungwa nini? Unacheza nini? Kukatiza msitu wa kibinadamu ni hatari, ni hatari. Na kwa mfano jana juzi juzi mke wangu aliandika status kwenye simu yake, akasema, aliniweka picha para, akaandika akasema, nakushukuru sana mme wangu uliniokota, maana nani angenioa mimi? Na kweli hakuna kumuoa mtu mfupi kama huyu. Nani angekutaka? Hakuoe wewe, anakupeleka wapi? Yaani kila wiki ule unatoa na zaka kabisa, sio mchezo. Kukatizwa ukapata ndoa sio kazi ndogo. Kupata mtu anakuamini, unaitwa Zena, anakuamini, anakuambia you are my mom. Yaani baba, baba, baba. Wamekuja wamama hapa wengi wanasema niitwe mtoto wao. Wangapi? Wangapi wamekuja mama? Kwa wengine waliwahi kutoa na sadaka niwe mtoto wao, wanizae kabisa. Yaani mimi niwe mtoto wao kabisa. Unadhani dada dada wamekuja wengi. Kukatiza upate mama anayekupenda ambaye lake lako lako lake mama. Usicheze. Unaweza akawa nakupenda kabisa mpaka macho yake anakupenda, akarogwa kipapai akakuchukia utazani hujawahi kutana naye kabisa. Kwani hujawahi kuona mtu amezaliwa na mama yake na baba yake halafu anamchukia mama, anamchukia baba, yuko Dar es Salaam anagonga bia na malaya? Nini maana yake? Msikatize kwenda hapo, mbaki hapo hapo. Bwana asifiwe. Wangapi mmenichukia? Kuna mtu mmenichukia? Ni wangapi mmenielewa? Msio mnaogopa ile misitu ile ya Mikumi, ile sio kitu. Msiogope simba, anaweza akatimka. Binadamu anaweza akakumaliza, kufumba na kufumbua. Mnaona zile nuclear. Wangapi mliwahi kusikia kitu kinaitwa nuclear? Eti zimetengenezwa kuua kina nani? Mbuzi. Ogopa kiumbe kinachotengenezewa nuclear atomic bomb. Yaani hawa viumbe hawa mnaowaona hawa, unanisikia Peli mwanangu? Tembea kwa akili, niamini mimi tu baba yako, hao wengine hawa wote na mama yako na ndugu zako, na wenyewe ndugu zako hapo usiwaamini sana, kina Erasto na kina Elia, sio, usiwaamini hawa, wanaweza kukuua ili wachukue pesa zako na watoto wako. Yaani mimi nakwambia Elia, unanisikia? Unasikia wewe Erasto? Usiamini Peli. Anaweza akaolewa na mwanaume akamwambia achana na kaka yako, vuta bangi hilo, na msisalimiane. Kwani hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia mke wako? Ya, unaongea nini? Kaka yako akioa wifi yako, akaoa wifi yako, akamuoa wifi. Mimi si nimemwona mke wa Ruizo. Dada Jeni alikuwa anaenda kwake. Apite wapi? Mke kaingia kwenye himaya, ukanyage hapo. Msitu umeingia pale, kuna kichaka kimekaa pale. Huwezi katisa kichaka hicho, ukatizi. Niliwaambia hapa siku moja, ukichumbiwa na mwanaume ukaanza kuchati naye mwezi wa kwanza, usimwambie shosti wala shoga. Usimwambie kwamba nimechumbiwa. Wewe uone Hadasa alituambia amechumbiwa na nani yule na prophet. Vimefia wapi? Si ulituambia ungekaa kimya ungeolewa. Ukitangaza nimechumbiwa, hawa wanadamu hawa wana giza kubwa ndani yao. Mimi nilitangaza. Aliniambia nikatangaza ili watu wajue wamroge salama. Amen. Ye, ukipata mchumba usitangaze kanisani. Hawa watu sio. Nimemwambia mchungaji wangu ya kwamba nimepata mchumba. Hey, utalalia hilo tako mpaka unakufa. Alikumbatiwi na mtu. Aya. Aya. Jamani, mchungaji mwenyewe unayemwambia ana watoto wake wa kike 7, hakuna aliyemtongoza hata.
Yanazaa nyumbani kama nyenyere, yanazaa kama panya, yanafyatua kila mwezi. Alafu unasema baba, nimepata mchumba. Nimepata mchumba. Utakuja kukutana na msebule, wewe twende. Ukiona watoto wa mchungaji hawana kazi, usimwambie mchungaji niombee nipate, na usimwambie unaomba kazi sehemu gani. Ataenda kumwambia mwanae, kwani wewe mwanangu si umesoma kama fulani, omba, kuna kazi imetokea kule. Si, mimi ndo mchungaji wa kweli sasa. Mimi ndo msema kweli. Unajua mimi nikiwaambia ninyi hamnielewi. Mimi ndo msema kweli. Hawa wengine wanawauza tu. Nimepata kazi dadi. Ehe. Uliwahi kumuuliza Mungu kama alitumwa na Mungu huyu? Hivi ninyi watu, Bwana asifiwe, mnaoendaga kwa wachungaji wenu, baba nimepata kazi, baba najua Mungu ametukumbuka, baba. Na mara ya mwisho lini kufunga ukamuuliza Mungu huyu ni wa kwako? Mara mwisho lini? Unayemwambia baba alitumwa na shetani kuhakikisha mnateseka. Ndio maana nawaambia leteni sadaka za kujimaliza na kujiua. Afu mnatulia tu mnakaa hapo. Mengine mnamuelewa Mungu. Wakati mwingine usikiliza sentensi ya baba yako wa kiroho inaelekea wapi. Kuna sentensi zikitajwa kwenye mahubiri zinakuonyesha hapa tunaelekea Kaliua, sio Jerusalem. Mimi nakwambia. Unahubiriwa Yesu anakupenda, toa vyote ulivyo navyo, alafu mke wangu atavaa mikono yako. Ndio maana kanisa Katoliki sio la kuamini na usiwe karibu nalo. Niulize kwa nini? Wanakuambia toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona paka moyoni mwako. Yaani wanakutengenezea mazingira usije ukakosa kutoa kwa sababu unajijua kwamba mimi naonekana. Sio unaonekana, wanataka hela hawa jamaa. Kutana na manabii wako pale Kimara Temboni. Kuna nabii yuko pale Kimara Temboni. Uliwahi kumuona mama? Anaitwa Musa wa Kuhani. Anaitwa Musa wa nini? We! Nimeona jini makaburini lina sura ya Irene hiyo. Kuna mtu hapa anaitwa Irene. Baba nipa, ameniona nabii. Hujaonwa, kabahatisha jina. Haleluya. Haya, haya. Kwani hivi mkiwa na watu 80, 1000 wamekaa hapo, ukataja mage, hamna. Nasikia mtu tumbo linauma kwenye watu 1000, hakuna anayeuma tumbo. Unajua mimi nawazaga. Alafu ninaona meno yanauma tena, jino la mwisho mwisho, watu 500 akose mtu anayeuma jino huko. Anatembea hapo madhabahuni, nasikia mzimu wa nyoka. Anayeota nyoka ni mzimu wa bibi yako huo. Fanya haraka nikusaidie. Ila manabii wa Dar es Salaam. Mungu anawaona, unajua ninyi. Yani. Hivi watu 1000 wanaweza akawapa, hakuna anayeota nyoka. 1000 hakuna anayeota nyoka hata mmoja. 100 tu wenyewe wanaota nyoka sehemu za 1000. Gushe Yesu, mwambie jirani yako, funguka wewe, hawa binadamu ni msitu. Kukatiza unahitaji neema. Bwana asifiwe. Nawapenda. Situkomee hapo kwa leo, alafu tuje kwenda kwenye maombi. Kuna vitu natamani kusema na nyinyi baadaye kidogo, ila nataka tufanye maombi kidogo, si ndio hivyo? Haleluya. Gusha jirani yako, mwambie ninakaa katikati ya msitu mzito. Upande huko kuna jirani mlevi, upande huko kuna jirani ameachika mwaka jana, upande huko kuna jirani mwingine hajaoa, kila kitongoza wanamwacha, upande huko kuna jambazi. Uliwahi kuona unakaa kwenye nyumba za design hiyo? Yaani ni wewe tu umeokoka mtaa mzima, yaani ni wewe tu. Yaani upande wa huku kuna mwehu, upande wa huku kuna mlevi, huku kuna mchawi, huku kuna mtu kaachika jana anagugumia, anasema na hili silioachike jana, siliachike nalo. Yaani kama kuna kitu ni waombe, msikiombee jirani yako kuachika.
Pepo lile likimalizika kumfukuza yule, linakuja linaanzisha mkakati wa nyumbani kwako mpaka nao waachike. Na ndio maana wengi waliokaa kwenye nyumba za walioachika hawakukaa na wao walifanyaje? Nilimwambia mchungaji, ukiona mtaa wako una kanisa moja wanakuua. Mwombe Mungu kila kwa mfano kama hapa Miembe Saba natamani kuweko na makanisa 300, yani makanisa 300. Mkoa mzuri wa kukaa Mbeya, hawana muda na wewe wachawi. Wachungaji ni wengi. Kabla hawajakuua kule wameshauasha, kabla hawajamuua yule kule wameuasha. Sasa unakaa kwenye kanisa, unachunga kanisa Miembe Saba, una kanisa lenye nguvu hili moja tu, washirika watatoka wapi? Wanaamua wanakijiji wote ni wachawi, wanakaa kikao cha kuzuia washirika hawaji. Ila kukiwa na makanisa 30 40. Na ndio maana mtu akisema mimi ni mchungaji, nampanga viti, nampa mabati, nampa ili kusudi anisaidie kupunguza wachawi, kwa sababu wakiokoka kwenye kanisa lake wawili tu, vita imefanyaje? Imepungua. Sitoi hela kwenu mwe wachungaji, na ndio maana nimeanoint wachungaji wengi. Kwa na mama Pastor Willy huko kwako, uchunga tu mwanzangu. Yani usiombe. Yani ukikaa kwenye mtaa wenye kanisa moja, kanisa misikiti sita, mtakuwa mnakula na majini kila siku. Yakija ibadani kusali, kwa sababu majini huwa yanaswali kila Ijumaa. Sasa kuna misikiti sita na kila msikiti ulikuwa na majini wakati wa nini? Wa ibada. Yakimaliza kuswali anataka nini? Msosi. Kweli mimi nakwambia, mimi ndo nawaambia ukweli, yani usikae mji ambao una misikiti sita, kanisa utalisha majini yaliyokuja ibadani baada ya ibada ya Ijumaa. Tena kama unaikaa karibu usipate shida kukosa hela, ni muhimu. Yaani wewe hela hutoziona. Yaani wewe hama hapo, yakimaliza swara swara pale yote kwenye nyumba kuangalia kuna nini, hela yanaondoka nazo, amani anaichukua, unabaki ona kukumea yameshaondoka nayo. Mimi sikai karibu na msikiti, yaani hata kwa bure, yaani hata kama nimejenga hapo msikiti uko pale, sikai. Yakimaliza ibada yanataka kunywa maji, yalipata kiu wakati wa ibada, yanafanyaje? Yanafanyaje? Na wauliza hivi, usikae kwenye kijiji ambacho kina misikiti sita, kanisa aya aya. Roho Mtakatifu hajawahi kwenda kwenye msikiti, mnajua? Mimi nawaambia usijaribu kukaa kwenye mji ambao Wakristo mko watatu, unajiona kidume. Unasemaje? Huyu anachoma ubani, huyu anachoma udi, huyu anachoma zafarani, huyu anachoma kaributi. Unategemea nini? Kila ukioma unasikia unga unapita, ubani umepita. Ukimaliza maombi unapita udi. Yani wewe acha tu. Yani wewe acha tu. Simama tuombe. Simama tumuombe Mungu kwenye mtaa unaokaa wapungue. Yani mimi nakwambia, mimi nawaambia hivi, mimi sikai na hama. Mimi pale kwangu pale alikuwepo mtoto jirani yetu pale Msukule. Ule ulikuwa Msukule, ulikuwa Bombonya. Yule pele alikuwa anapiga, anatembea uchi anatoka hivi. Dondocha eh. We niligonga maombi wakauhamisha ule mzimu. Msifurahi. Unajenga kanisa katikati, unakwenda kupanga nyumba ya Muislamu. Waliopanga wengine wote Waislamu. Ikifika Ramadhani kama sasa, unajua sasa hivi Ramadhani imeanza. Ile pale Ramadhani imeshaanza ile pale. Saa 6 ikifika Ramadhani tayari. Ramadhani inaanza. Ukiona Ramadhani imeanza, Ramadhani imeanza, jua majini yote yametoka kuzimu yamekuja kufunga. Ukitaka kujua, angalia vyakula vinavyopikwa kwenye ile futari. Ni vichache ni vingi? Wanaovila ni kina nani? Futari inapikwa nyingi, wakati wa kupakua kwenye nyumba mko watatu, ila nyingine inaenda wapi? Anapewa jirani wapi? Jamaa wako duniani huko wanazaga kama kuanzia jana leo saa 6, jana saa 6, leo saa 6 mchana, leo saa 6 mchana walijaa hivi. Na ndio maana wanakuwa majini wakija kwenye ibada inaitwa tarawih, kama unawahi kusikia, na usiku wa Fatiha ule wa Al-Qaeda, ule usiku ule wa Lailatul ule usiku Ule usiku wa tu si usiku wa maombi, ni usiku wa uchawi tu. Unajua mimi nawaambiaga, nawasaidiaga ninyi wenzangu, mimi ndo nawaambiaga vitu vizuri, nawaambiaga tangu jana saa 6, saa 6 kamili jana saa 6 yalitoka kuzimu, yako yanazurura mtaani ya kutosha, na yana akili nzuri yale madude, yanaangalia mtaa ambao mnapenda kuacha vyakula kwenye friji. Friji zenu ziwekee damu ya Yesu, mtakuta hakuna nyama. Hey, zinunue mziweke hapo nyama muone. Wanawake sasa hivi laleni mmevaa vaa suruali. Huu ni wakati wa kuota unalala na mtu. Mimi nawaambia, si anakuja makiume na ya kike, wa kulala nayo hakuna. Kwa hiyo anakuwa anazurura tu, anazurura tu. Lala uchi, mtajua wenyewe. Haya, mimi nimewambia kesho ni Ramadhani inaanza, nimewatahadharisha na mjitahidi kuwa mnaamka kabla ya saa 9. Hawa jamaa wakikutangulia maombi, wakikutangulia maombi, wakikutangulia maombi, yani wakaanza kabla yako jaamka, anga wanalifunga. Ndio maana wengi ni matajiri. Kwa nini? Hivi unajua Ramadhani ikifunga hela zinakosa, kwa sababu hela nyingi huku mtaani ni za kuzimu, sio za mbinguni. Mimi nakwambia Ramadhani ikitokea kupata hela ni kasheshe. Wauza kitimoto wote wanalaani Ramadhani zije, kwa sababu akifunga Ramadhani kitimoto hailiki. Gesti nini ndo niligundua, kwa sababu hawa jamaa wanakuwa na wake wanne wanne.